Tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2022, siku takribani 4 tangu Yanga ya Dar es Salaam itawazwe rasmi kuwa bingwa wa ligi kuu msimu wa 2021 2022, taji lao la 28 jumla, tangu watwae taji la kwanza mwaka 1968, wakilichukua kutoka kwa Sunderland ambao nao walichukua kutoka kwa Cosmopolitan. Naongopa mzee King Kibaden Abdallah.
Sawa sawa bwana,
Walikuwa mabingwa wa kwanza Cosmopolitan, Wakachukua Simba, Dar es Salaam Young Africans, Na walipochukua wakaenda hadi quarter final ya Champions League mara mbili, Na bahati nzuri au bahati mbaya, mara zote mbili quarter final wamecheza na Asante Kotoko.
sawa. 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 Sawa sawa. Sawa.
Mechi ya kwanza walitoa draw ya huku na huku, wakatolewa kwa penati. Mechi ya pili ndo wakatolewa kwa sarafu kurushwa katika mechi tatu. Mechi ya tatu ilichezwa Addis Ababa baada ya sare ya Dar es Salaam na wale Asante Kotoko ni ya Kumasi ile timu ya nyinyi mlicheza na timu ya Accra, Hearts of Oak.
Ndio. Ghana. Ndio.
Ilikuwa ni Kumasi ile mechi.
Sawa.
Mechi ya tatu ikaenda Addis Ababa wakacheza tena draw tatu, draw ya tatu ndo ikaruka sarafu.
Sawa.
Na kwa mujibu wa Kitwana Manara Popa the legend wa Yanga anasema wao walizubaa ile sarafu iliporushwa, wale Waghana wakashangilia, kwa hawakupata fursa hata kuona kama sarafu waliishinda wao ama walishinda wageni, pengine walishinda Yanga kwenda semifinal labda. Na leo tulikuwa tunasema tuna semifinal ya timu mbili, Simba na Yanga wamefika.
Sawa kabisa.
Nyinyi mkaja mkachukua mfululizo miaka mitatu, mlichukua 71, 72, 73 na 73.
Mitatu. Tatu. Sawa.
73 mnawafunga Yanga fainali, Muchacho anafunga goli. Yanga walikuwa na timu ya watu waliokomaa, timu yenu ilikuwa na vijana wadogo wadogo, mkawafunga goli 1-0 Muchacho, sio?
Ndio. Sawa, alifunga Muchacho.
Ehe, 74 mkaenda Nyamagana, si ndio?
Sawa.
Mkapigwa goli 2-1, mliongoza muda mrefu ule mchezo.
Ndio.
Goli la marehemu Adam Sabu ambaye aliingia kutoka benchi kuchukua nafasi ya Saad Ali aliyeumia, akafunga goli dakika za mwishoni pia.
Ndio. Sawa.
Lakini dakika za mwishoni pia hizo hizo mlifunga kipindi cha pili goli lenu, na akasawazisha marehemu Sembuli ndo alisawazisha.
Goli letu la pili, kipindi cha pili. Sawa.
Mkaenda kwenye extra time, Sunday Manara akafunga goli la ushindi.
La pili ya.
74 hiyo.
Sawa.
75 walichukua Mseto.
Morogoro ya.
Mseto.
Sawa.
Ilikuwaje? Kwanza tuanzie hapo, ilikuwaje Mseto akachukua ubingwa? Manake Simba walikuwa wako vizuri, Yanga walikuwa wako vizuri, Mseto ya Morogoro.
Na Mseto nao walikuwa vizuri kwa sababu katika mpira hapa Tanzania ukiondoa Dar es Salaam utakwenda Morogoro, pia utaenda na Tanga ambayo ndio timu ambazo zilikuwa zinacheza vizuri. Kwa hiyo Morogoro walikuwa na timu nzuri sana.
Nisaidie, kuna kitu nataka kujua. Mimi ni generation ya miaka ya 70.
Sawa.
Mapema miaka ya 70, lakini nimekuwa mpenzi wa mpira tangu niko mdogo kwa sababu natoka kwenye familia ya michezo.
Ndio.
Msukumo ni almarhum baba yangu, alikuwa ni mpenzi wa mpira, alikuwa mpenzi wa Young Africans, na mjomba wangu ambaye yupo hai Jarufu Kulindwa, yeye alikuwa diwani mwanasiasa kule Mwanza, yeye alikuwa mpenzi wa Simba. Hawa ndo walinisukuma mimi kuipenda michezo.
Kuipenda.
Nikienda kwa mjomba ambako ndo kikeni, nakuta na mjomba anapenda mpira, ananishika mkono, ananipeleka stadium.
Sawa.
Nilikuwa na baba ananishika mkono ananipeleka stadium. Kwa tangu mdogo napenda mpira. Kwa miaka ya 80 nafahamu vizuri na mengi ya kuyaona. Miaka ya 70 ni historia, kupenda kusoma, kujifunza. Sasa hebu niambie, nasoma 75 bingwa Mseto, najiuliza 74 Simba na Yanga zilikuwa very strong. Yanga wamekuwa bingwa Eastern Central 75.
Ndio. Ndio.
Sawa, mapema tu Januari. Simba alikuwa Eastern Central bingwa 74 na wamekwenda semi final ya Champions League.
Ndio.
Hii Mseto ya Morogoro iliweza vipi kupenetrate na kwenda kuchukua taji mbele ya hawa majiant? Ilisaidia mtu, tupe historia, hebu vuta kumbukumbu zako vizuri King.
Kwa kweli kwa Mseto ndio kama nilivyokuambia kwamba Morogoro walikuwa na timu nzuri sana. Yaani wachezaji wazuri, sio timu nzuri. Wachezaji wazuri walikuwa wakitoka Morogoro. Hata sisi wenyewe Dar es Salaam, Simba au Yanga walikuwa wakitaka wachezaji wanakwenda kutafuta Morogoro. Kwa maana hiyo kwamba wao walikuwa wazuri sana Mseto, vijana tena timu zao wengi wachezaji wao walikuwa bado vijana. Na sisi huku tulikuwa wachezaji wetu wakati huo nafikiri sisi ndio kwanza tunaanza kuingia ingia kwenye 72, 73, kuingia kwenye uwingo wa mchezaji wa mchezo wa mpira. Ambao Group letu ilikuwa mimi, kina Idari Abedi, kina Shabani Baraza, akina Basi Dirunga, Wile Mwaijibe ndo wanaingia ingia kuingia katika soka, ambao tunaondoa sasa wale watu wazima ambao walikuwa wakichezea Sunderland au Simba. Lakini Mseto wao walikuwa na timu nzuri, ndio kama nilivyokuambia Morogoro walikuwa na wachezaji wazuri sana.
Wazuri sawa, najaribu yani kusema wazuri haitoshi. Kwani katika semifinal Mseto alimtoa nani kati ya Simba na Yanga?
Sasa sikumbuki hapo nani walitoa tena, ungeliuliza mapema ningeweza kulitafuta.
Ungeweza kujiandaa kidogo.
Lakini sasa sikumbuki nani aliyesababisha mpaka akapata ushindi Mseto. Yeah.
Da, kama yuko mtu anatufuatilia kati ya watu wa Morogoro ama mtu mwenye kujua na bahati nzuri akawa na namba yangu, basi nakaribisha hiyo simu anipigie atusaidie. Mseto wakati ule Mseto Charles Boniface alikuwa bado kijana mdogo, hakuwepo kwenye ile timu.
No,
Hakuwepo. Hiyo ni Mseto ya kina Omar Hussein alikuwepo.
Ndio, wote hao.
Omar Hussein na Charles Boniface.
Wote group moja. Yeah.
Najua huyu beki Simkoko alikuwepo kwenye timu.
Sawa.
Mseto alikuwa Charles Boniface alikuwepo kwenye timu iliyochukua ubingwa ya Mseto wa ligi, alikuwa bado mdogo wakati huo.
Hapana, lazima alikuwa mchezoni. Sina hakika sawa sawa, lakini Mkwasa ndio group moja na sisi tukicheza pamoja.
Sawa, wakati tunazungumza mtazamaji, kati ya wadau wa michezo kama watu wa Morogoro ama mchezaji yeyote wa Morogoro anafahamu Mseto alimtoa nani kuingia fainali ya klabu bingwa taifa hadi kwenda kuchukua ubingwa, na fainali alicheza na nani tutahitaji kujua fainali alicheza na nani wakati naendelea kuzungumza na King Kibaden. Sawa, mwaka 76 ndo yalitokea majanga Yanga baada ya kwenda kutolewa kwenye klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kule Kenya na Luo, walivyokuja wakasambaratika.
Ndio.
Kwa wao ligi hawakucheza mwaka 76.
Sawa.
77 ndo wakaja mkawatandika goli 6.
Goli 6 ya 77 hiyo, sawa kabisa.
Kwa mkawa mabingwa nyinyi 76, 77, 78, 79, miaka minne mfululizo.
9. Sawa. Ndio.
Hadi 80 mlikuwa ni nyinyi. Yanga ikiwa 81 nafikiri walijikomboa 80 81. Nyinyi mcha miaka minne mfululizo. Si ndio?
Sawa.
Wao wakajikomboa 81, goli la marehemu Jenerali Mkambi, kona anapiga Ahmed Amasha goli 1-0. Wakati huo umeshaondoka.
Kona, sawa. 80 na ngapi hiyo?
80 umeshaondoka Simba huko maji maji tayari.
80. Maji maji mimi nimeenda. Yeah, niko na maji maji, sawa.
78.
Nilienda 78 maji maji.
Okay. Na tuanzie hapo. Miaka ya 70, kuanzia mwaka, yani tuseme kuanzia mwaka tangu ligi imeanza mwaka 67 hadi kuupata mwaka 80 imetoa mabingwa watatu ambao ni Cosmo, Simba, mabingwa wanne Cosmo, Simba, Yanga na Mseto.
Ndio.
Simba na Yanga wakitawala zaidi. Miaka ya 80 ligi imetoa mabingwa kama kawaida pia imetoa mabingwa wanne, imetoa Yanga, imetoa Simba, imetoa Pani, imetoa Tukuyu Stars, imetoa Coast, mabingwa watano.
Sawa.
Miaka ya 90 ligi imetoa bingwa Simba, imetoa bingwa Yanga, imetoa bingwa Mtibwa Sugar. Basi maana ni timu tatu.
90.
Miaka ya 90 amekuwa bingwa Simba, Yanga na Mtibwa Sugar.
90 ya. Sawa.
Basi tunakwenda miaka 2000 amekuwa bingwa Mtibwa, Simba na Yanga. Miaka hii 2010 kadhalika amekuwa timu tatu, Simba, Yanga, Azam.
Sawa.
2000 hii na 20 imetoa mabingwa wawili, ndio tunaianza, tuko katika mwaka wa pili.
Ndio.
So far amekuwa bingwa Simba 20, 21, 21, 22 Simba na Yanga.
21, 22.
Kwa nini ligi yetu haiwi kama ligi za timu nyingine?
Kwa vipi?
Yaani mabingwa watu wanabadilishana yale mataji. Sisi yani sisi ikizidi sana ndio hiyo miaka ya 80 tulitoa mabingwa watano kwa maana ya Tukuyu Stars mwaka 86, Pan Africa mwaka 82, Coastal Union mwaka 88. Timu tatu nje ya Simba na Yanga, pamoja na Simba na Yanga mabingwa watano. Lakini miaka ya 60 mpaka miaka ya 70 tumeona ni Cosmo na Mseto zilizoweza kuwa mabingwa nje ya Simba na Yanga.
Nje ya Simba na Yanga.
Na miaka ya 90 tumeona ni Mtibwa pekee iliweza kuwa mabingwa nje ya Simba na Yanga.
Ndio.
Miaka ya 2000 kadhalika ni Mtibwa pekee nje ya Simba na Yanga. Miaka 2010 ni Azam pekee nje ya Simba na Yanga. Kwa nini ligi yetu inakuwa ya hivi? Hizi timu nyingine zilivuma, Pamba walivuma, hali kadhalika Majimaji walikuwa mabingwa wa ligi ya Muungano peke yake.
Ndio. Sawa.
Kwa nini? Hebu niambie.
Unajua mpira unahitaji, kama unataka kupata maendeleo ya mpira, unahitaji kwanza uwezo wa hao wachezaji ambao utakayowatumia. Alafu pia uwezo wa timu yenyewe kuwa na uwezo wa kifedha. Maana bila fedha bana, swala la mpira tabu. Kwa hiyo utakuta timu nyingi zinakwama kutokana na uwezo wa kifedha. Sasa wenzetu Simba na Yanga wao wana watu wengi wa kuweza kuzisaidia hizi timu. Maana ninavyokumbuka wakati hata sisi tukicheza ilikuwa kuna wafadhili watoka nje ya nani hii sio ya nchi, lakini wanapatikana watu pale kuja kuzisaidia hizi klabu. Sasa bila kuwa na pesa za kutosha uwezi ukaandaa hiyo timu ikafanya vizuri. Kwa hiyo jambo kubwa ni pesa. La kwanza, ukiwa na pesa utatafuta mwalimu mzuri, ukiwa na pesa utatafuta wachezaji wazuri, ukiwa na pesa utaweza kusafirisha timu yako. Kuna timu zilikuwa zinashindwa kutoka kituo kwenda kituo kwa ajili ya pesa.
Hata timu za mashirika King, kwa tuna RTC, timu za mashirika haya, kwa tuna Pamba, zile pia zilikuwa zinashindwa kusafiri.
Sawa, lakini ofisi yenyewe inakubali kutumia hizo pesa.
Mwadui unaikumbuka Mwadui?
Najua na naikumbuka sana Mwadui.
Tanga ni timu ya wafadhili muda mrefu, of course amekuwa mabingwa lakini mara moja tu.
Yes, ndio nachokwambia uwezo. Kitu cha kwanza uwezo kwanza wa kumiliki hicho unachokitaka. Kwa mfano ukitaka kufundisha kucheza kuwa na timu ya mpira, si lazima uwe na mwalimu kwanza mwenye uwezo, sio mwalimu tu wa kawaida ukamweka. Kwa sababu utataka umlipe vizuri, utataka wachezaji na kuwatafuta. Hata kama wakati ule hatutumii wachezaji wa kutoka nje ya nchi, tunatumia wachezaji kutoka mkoa kwenda mkoa. Kunahitaji pesa.
Kuna kitu kimoja hujakisema, lakini nirekebishe pia. Nyinyi mlikuwa mabingwa, Sunderland amekuwa bingwa 65, 66, 67 Cosmo, sawa?
Ndio.
68 na 69 na 70 na 71 na 72 amechukua Yanga. Nyinyi ndio mkaibuka 73 baada ya kukosa kombe kwa muda. Nakumbuka ilikuwa sherehe kubwa sana.
Kwa sababu hiyo unasema miaka kuanzia 63, 64 sisi bado hatujaingia kwenye nini. Kwa mfano sisi tumeingia kuanzia 70, ya 70, 71 kwenda mbele. Sasa na imebadilika huko nyuma ilikuwa Simba Yanga wakiwazidi Simba kwenye 65, 66. Kwa hiyo Simba wameweza kujiokoa baada ya sisi sasa kuingia ile 71, 70, ndio ikaja ikaanza yani uwezo wa kuweza kuwafunga Yanga.
Generation yenu.
Maana ilikuwa ni Simba na Yanga, hakuna timu nyingine ambazo zinaweza zikachukua nafasi.
Kwa wakati Simba anapigwa 5-0 na Yanga, wewe ukuwepo kwenye
Simba wanafungwa 5-0 na Yanga. Mimi wakati huo niko upande huo, no, niko Kae, lakini no, nilikuwa State Style timu moja nani hii nikitokea kule.
Kahe.
Na wakati ule nilikuwa na mawazo kama nilivyokuwa nikisema, nilikuwa nahitaji labda kwenda kuchezea Yanga, lakini sasa kuona Yanga imemfunga Simba zile goli 5, nikajua Yanga hawana shida wachezaji. Kwa hiyo ndio maana nikawatoka kwenye 70 kuja kuingia upande wa Simba.
Kwa mzee, kama sio zile 5 ungekuwa mchezaji wa Yanga wewe.
Ningekwenda kuchezea Yanga, lakini tena nilikuwa nikisema kwamba kilichonifanya nipende Yanga ilikuwa marehemu babangu alikuwa ni kiongozi kwenye TANU, na TANU rangi yake ni kijani na njano. Kwa hiyo nilikuwa naipenda ile rangi, maana hata ukija nyumbani makochi utakuta rangi.
Bwana, leo King Kibaden anafunguka hapa, kumbe ana uyanga Yanga kidogo ndani yake. King Kibaden ana uyanga Yanga ndani. King Kibaden anakuambia yeye ilikuwa aende Yanga, lakini alivyoona kwamba Yanga ameshinda goli 5-0 akaona hawa mimi siwezi kupata nafasi, wana timu nzuri, si ndio?
Yeah.
Ndio ukaenda Simba.
Ndo nikaenda Simba, ndo group hilo la kina Wile Mwajibe, Abasi Dilunga, Ali Abedi, Haidari Abedi, wote tuliingia pamoja.
Aha. Sawa sawa. Nisaidie. Wakati mnafika semifinal ya klabu bingwa Afrika mwaka 74, mnaitoa Hearts of Oak. Mwalimu alikuwa ni nani?
Tulikuwa na mwalimu
Paul West.
Paul West Guiva.
Sawa.
Yeah, Paul West Guiva.
Alikuwa ni full time coach ama alikuwa mtumishi wa serikali?
Yeye ni mtumishi, alikuwa mwalimu wa shule, mwalimu.
Alikuwa anafanya kazi serikalini.
Yeah.
Eh? Ni kama vile walikuwa wale walimu kama kina marehemu Mzirai, Masanja, nani na Ray Gama.
Kwa hiyo sawa kabisa. Sawa. Na yeye alipata nafasi maana wa scholarship na kwenda kusoma na serikali.
Wale waliosomeshwa na serikali. Sawa, mlianza naye tangu raundi za mwanzoni.
Tangu mwanzo tulikuwa na mwalimu.
Tunazisikia sifa za marehemu Guiva tangu miaka hiyo ya 70, lakini pia miaka ya 90 bado FAT wakati wa Ndolanga waendelea kumtumia, na kama unakumbuka ile timu ya Tanzania bara ambayo ilikuwa kwenye kombe la Challenge kule Mwanza Victoria 92, yeye alikuwa mmoja wa makocha wa ile timu alikuwa mmoja wa makocha wa timu ya taifa miaka ya 90, ama mkurugenzi wa ufundi ama kocha Paul West.
Ndio. Paul West 90 ya 90
92.
92 93, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania.
Nakumbuka timu ya taifa. Walikuwa mwalimu wa aina gani huyu Paul West?
Na unajua sisi wakati tunacheza tulitokea wenyewe tu kipaji kikitufanya tucheze. Sasa alipokuja Guiva ambao wenzetu wamekwenda kusomea ufundishaji wa mpira mpaka wakaja kutufundisha, ndipo palipoanza watu sasa kufundisha mpira wa darasani, kuelewa mpira, pasi itoke wapi iende wapi, kwa nini pasi hii unaipiga hivi, kwa nini mpira huu una uslice kwenda hivi.
Wa darasani.
Hiyo kazi walifanya ndio wakina Guiva kutusaidia sisi. Huku nyuma tulikuwa tukicheza tu kwa kipaji kile ambacho mtu ulichozaliwa nacho, sio kwamba mwalimu anakufundisha, hapana.
Kuna mtu ameandika ujumbe anasema, Yanga damu Jangwani, Mahmud bin Zuberi, ubingwa wa mseto 75 ulikuja baada ya mseto kuifunga Nyota ya Mtwara kwenye fainali. Kwa mujibu wa Sasa nataka kujua kwenye semi final walifunga timu zipi?
Inawezekana kuwa hivyo.
Huyu amenifanya nimtafute Charles Boniface Mkwasa sasa. Manake ama Simkoko na uhakika alikuwa kwenye timu ya mseto ambayo ilikuwa bingwa. Kama atampata Simkoko basi atatusaidia. Tuendelee hapa.
Sawa.
Paul West Guiva tunamzungumzia, alikuwa mwalimu, alikuwa mtu wa aina gani?
Ndasema ni mwalimu ambaye alikwenda kusomea kufundisha mpira, lakini hakucheza mpira vizuri. Nafikiri hajacheza mpira. Alikuwa tu kwa ameenda shule, amepata elimu yake ya kuweza kufundisha mpira, alifundisha. Na nakumbuka ilikuwa hata wakati wa mazoezi mkifanya, kama kuna jambo unataka ulifanye halifanyi yeye, tukamwiga na kuchagua, akiona Kibadeni au huyu analijua ile, anaweza akampa kazi ile ya kufanya, akafanya, wengine tukaona. Lakini si mwalimu ambaye alicheza mpira. Wengine mpaka wacheze mpira, na ndio inavyotakiwa, inapendeza ukicheza mpira ukimaliza uje ufundishe mpira, lakini sio ufundishe mpira bila kucheza.
Alikuwa mwalimu wa aina gani?
Ni mwalimu mzuri, alikuwa mpole sana. Na kwa bahati wakati ule anakuja kufundisha, sisi wote kina Kitwana Manara wote ndio wakati walikuwa wakubwa wetu wakicheza. Yeye alikuwa, nafikiri Guiva alikuwa akionekana mdogo kuliko nini, kuliko wanafunzi anawafundisha.
Okay. Na kwa ujumla Simba kufika semifinal ya Champions League ambao wakati huo inaitwa Klabu Bingwa Afrika, nini ilikuwa asili ya mafanikio yake? Naangalia trend ya Simba. Wamekuwa mabingwa mwaka 73, wamekosa ubingwa mwaka 74 na ndio mwaka huo wanakwenda kwenye nusu finali.
Ndio.
Lakini ndio mwaka ambao pia mlichukua kikombe cha Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Nini siri ya mafanikio ya Simba?
Mafanikio ya Simba ilikuwa kwanza tukicheza sisi wenyewe, ambao tulikuwa tukicheza wakati ule hatutegemea wachezaji kutoka nje. Na tukicheza kwa ushindani, maana Simba ukitaka kushindana watu wakutambue, lazima umzidi Yanga kwa jambo lolote. Na Yanga akitaka kuonekana au kuone kwamba anafanya vizuri, ni lazima amshinde Simba. Sasa ilikuwa ushindani ulikuwa mkubwa na ulikuwa unaogopa kabisa kwamba timu yangu ikipoteza mechi moja tu au nikipoteza mchezo huu, basi huko mjini maneno yatakayokuwepo utajua mwenyewe.
Nimempata Charles Boniface Mkwasa, mchezaji wa atukumbushe.
Ndio.
Mwalimu Charles Boniface Mkwasa, habari za asubuhi.
Halo.
Habari za asubuhi Mwalimu Mkwasa.
Nani mwenzangu?
Kumradhi, unaongea na Azam TV hapa kwenye kipindi cha Sports AM, Mahmud bin Zuberi.
Nani?
Habari za huko bwana?
Nzuri nzuri.
Bwana, una mechi leo unacheza hapo Mlandizi leo Na mechi ya ligi kuu leo jioni saa 10.
Ndio.
Maandalizi yakoje?
Maandalizi yamekwenda vizuri. Tumefanya baada ya kutoka Mtibwa, tumefanya maandalizi. Tumepata siku mbili tatu tumefanya maandalizi. Kwa maandalizi yamekwenda vizuri. Wachache tu walikuwa na majeruhi na wengine familia za matatizo ya kifamilia, lakini kwa ujumla mazoezi yamekwenda vizuri.
Sawa sawa. Ukitazama kikosi cha Ruvu Shooting hapo, mchezaji yupi ambaye unaweza ukamuona anakukumbusha enzi zako wewe ukiwa unacheza mpira?
Wengi, lakini siwezi kuwataja, wanajaribu kwa sababu sisi zamani tulikuwa tuna kitu tunaita creative, yani unakuwa mbunifu, yani utegemei maelekezo sana ya mwalimu, unajikuta mwenyewe tu unakuwa unakuwa mbunifu kuona unafanyaje kuwafurahisha washabiki na kuweza kutengeneza profile yako. Kwa hiyo sasa hivi vijana wengi tunawapa mafunzo mazuri ya latest program, lakini mtu anasahau, pengine mtu atakupokea pasi anasubiri, na vitu vingi viko. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni vigumu kupata wale talents ambazo zilikuwa enzi zetu sisi.
Mwalimu, we ni mchezaji kutoka Morogoro, sio?
Mimi ni Mtanzania ambaye nimezaliwa Morogoro na nimetokea Morogoro, ndio.
Pale Morogoro ulicheza timu zipi na zipi?
Morogoro?
Club zipi ulicheza pale Morogoro?
Klabu za Morogoro mimi nilianza kabisa na timu ya Mseto zamani ambayo ilikuwa timu ya mtaani. Actually sio Mseto, Mseto alinikuta kuna katimu ketu ka mtaani kalikuwa kanaitwa Skyline.
Na Mseto ulicheza miaka ipi?
Mseto tulicheza kama miaka miwili tu tulipata ubingwa ule. Mara kwanza tulijaribu wakati mimi niko mdogo, tuliattempt kupata ubingwa tukashindwa, tukarudi, tukatolewa Karume wakati tunacheza ligi inachezwa Karume pale. Nakumbuka sana wakati huo timu zote zilikuwa zinakaa Zanzibar Guest House, kama unakumbuka eneo la Kisutu pale.
Kisutu.
Kwa hiyo tulikuwa tunakaa pale tukacheza na leo tukafunga na polisi ya Bukoba tukatolewa. Lakini mwaka uliofuata ndio tukachukua ubingwa wa Tanzania sasa. Na baada ya pale tukakaa mwaka mmoja tukacheza ligi ya Afrika, alafu nikatoka sasa nikahamia Tumbako, tukachukuliwa Tumbako karibu wachezaji wengi tukaenda Tumbako.
Turudi hapo Mseto, wakati mnachukua ubingwa katika hatua ya nusu fainali mlitoa timu gani?
Tulitoa Mwadui.
Mwadui.
Mwadui ama kama sikosei, kama si Mwadui au Polisi.
Na kwenye fainali mlicheza na timu gani?
Tulicheza na Bandari ya Mtwara.
Nyota ya Mtwara.
Bandari ya Mtwara wakati nakumbuka marehemu
Chuma, Mohamed Chuma yupo kule.
Beki namba 3 alikuwa anacheza kule. Na sisi tulikuwa na mchezaji anaitwa Miraji Salum alikuwa anacheza timu ya taifa. Kwa hiyo wote hao walikuwa hawapo, tukacheza hiyo mechi uwanja wa Uhuru pale.
Sasa Mkwasa, kwa nini nimekupigia simu? Naangalia mwaka 74 Simba na Yanga zilikuwa timu nzuri. Yanga walikuwa mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati mwaka 75, Januari tu wanachukua kombe kule Zanzibar. Na Simba mwaka 75, mwaka 74 walikwenda nusu fainali ya klabu bingwa Afrika.
Ndio.
Sasa nyinyi Mseto mliwezaje kupenetrate mbele ya Simba na Yanga mkachukua ubingwa? Simba na Yanga walikwama wapi? Walitolewa katika hatua zipi?
Walitolewa kwenye, nakumbuka walitolewa kwenye makundi. Unajua zamani ilikuwa mnacheza ligi kwanza, ligi ya mkoa. Umeona? Sasa Simba alitolewa. Nakumbuka sisi tunapata ubingwa Yanga walifungwa na Polisi kama sikosei. Na Polisi alikuwa nadhani Gilbert Mahinya ndio alifunga, sio alikuwa somebody mmoja mchezaji alikuwa stand aliwafunga Yanga. Umeona? Kwa hiyo Yanga na kipindi kile ndio alianza mgogoro mwaka sabini na ngapi walianza mgogoro wa 75.
75.
Kwa hiyo sasa ule mgogoro ukaelekea kwamba kutokuwa na peace katika klabu. Kwa hiyo akatolewa na nafikiri polisi, kitu kama hivyo, alitolewa na polisi. Umeona?
Na Simba
tukapata advantage. Kulikuwa kuna migogoro. Simba ilitolewa mapema kwenye mzunguko. Unajua zamani kwa ligi inakuwa ni timu za mikoa. Yaani ligi inacheza mkoani, alafu baada bingwa yule ndio anakuja kucheza ligi ya kama Taifa Cup vile. Ndio ilivyokuwa.
Aha, ni kushukuru sana Mkwasa bwana, niko hapa studio, niko na legend King Kibaden, mwalimu wako huyu. Brother wako.
Huyo anajua. Huyo mzee Mputa anajua huyo.
Anajua huyo. Mzee anazeeka na ujuzi wake huyu.
Ujuzi hauzeeki mwanangu.
Ushafika kwenye base yake kule Chanika kwake ashakukaribisha?
Amenikaribisha lakini nakosa muda wa kwenda kumtembelea.
Anakukaribisha kwa dhati huyu mzee, kwake akaribishi watu huyu.
Hapana, mimi tulifanya naye kazi mara nyingi sana.
Basi
Tumekaa naye kwenye timu ya taifa, wakati mimi nimechaguliwa timu ya taifa, yeye alikuwa ndo mshauri wangu hapo. Alafu na yeye wakati tulifundisha wote Moro United pale. Kwa hiyo tumekaa kama familia moja na mpaka sasa tuko kama familia.
kwa hiyo utundu wake unaojua vizuri sana huyo mzee.
Anamuelewa toka anacheza, ingawa zamani wakati anacheza maji maji kule Uchifu Mputa alinurukia siku moja kwenye mazoezi, lakini kwenye mechi ya Dar es Salaam na Ruvuma, lakini
Bwana, hebu nikumbushe hiyo, alikurukiaje? Alikurukiaje?
alikuwa na mwili mdogo, alafu alikuwa ni mtu ambaye anaweza sana mpira.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa yeye anapokuwa anacheza alikuwa anaona kama anaonewa. Sasa alipokuwa Songea pale ndio akapewa uchifu Chifu Mputa. Sasa siku alikuwa anacheza nafikiri ilikuwa ni Mzizima Taifa Cup finali.
Taifa Cup hiyo.
Na yeye alikuwa Songea.
Wewe uko Mzizima.
Sasa yeye ndio aliuamsha mpira wa Songea pale. Kwa hiyo wakati anacheza sasa tulikuwa tunacheza, mimi nilikuwa nacheza namba kama namba 8 na yeye anacheza namba 10. Kwa hiyo mkutana mara moja moja. Umeona? Kwa hiyo basi tukakutana sasa, kwa sababu naye alikuwa anajua mimi kidogo najua jua na mimi nilikuwa mdogo. Ndio alikuwa naye ukimwona kama unataka kumcheza naye anajihami kwa rafu. Kwa hiyo alinifanyia rafu na mimi siwezi kuisahau, ingawa hajaniumiza.
Ilikuwaje? Ilikuwa katika mazingira gani hiyo rafu?
Katika mazingira ya kawaida tu katika mchezo, yani mmekutana basi kakupandishia juu, umekwepa basi umesevu. Otherwise kama ingekuwa nimeweka mguu pengine angeweza kuniumiza zaidi, lakini kwa sababu nilijua anaweza akaruka, na alikuwa na rafu yake moja mbaya sana. Alikuwa na, yani anaruka kama anakanyaga hivi. Ingawa yeye mwenyewe kashasahau.
Bwana Mkwasa.
Bwana.
Bwana, nikutakia kila heri bwana siku ya leo katika mechi yako.
Haya bwana, mechi ngumu kidogo, ngoja tukapambane baadaye kidogo.
Sawa, kila la heri bwana, Mungu atakusimamia.
Haya, asante. Msalimie sana Chifu Mputa hapo.
Na wewe msalimie Beti yuko nyumbani. Sawa, sawa, sawa.
Haya, hamna taabu, asante.
Haya. Bwana wewe mzee ulikuwa unacheza rafu kumbe.
Kwanza ngoja, kwanza Mkwasa yeye ni master yule bwana. Kuwa mtu hivi hivi, mtu anajua mpira, beki akikaa midfield katikati, yani ana control kila kitu. Kwa hiyo lazima
Lakini tumepata faida ya kujua kuhusu Mseto alivyoweza kuwa mabingwa.
ya sawa kabisa, nashukuru.
Kwa
Najua ni vitu vya zamani sana, sasa kukumbuka kwa mara moja si rahisi.
nini mlianguka ghafla sababu kutoka mafanikio ya mwaka 75, 74 mkaporomoka? Nyinyi nasikia mlitoa mapema sana.
Ndio mpira unavyokwenda, nasema ukikaa muda mrefu kadri mwaka unavyosogea, uwezo pia unapungua wakati mwingine, na vijana wanataka kuonekana. Kwa hiyo kama alivyosema Mkwasa kwamba zamani ilikuwa watu wana create wenyewe vitu wanavifanya wachezaji, si kwamba mwalimu hakusema. Mwalimu anashangaa umejuaje hichi kitu. Kwa hiyo mkizubaa kidogo wenzenu wanachukua nafasi.
Sawa sawa. Huyu anaambia naomba upitie hiyo jinsi ilivyokuwa mwaka 75. Kuna mtu ameniandikia waraka hapa. Sawa, tumeshapata. Ametutumia ligi ilivyokuwa Nyota FC ya Mtwara ilivyokuwa kuingia finali klabu bingwa baada ya kuilaza Balimi. Ya Balimi ilikuwa Bukoba.
Ya Bukoba.
Kanitumia nakala nzuri huyu jamaa, nashukuru sana. Taifanyia kazi siku nyingine. Huyu ni Athman nani sijui. Sawa, nashukuru bwana Athmani kwa kutumia nakala hizi, nitazipitia kama si leo baadaye kwenye kipindi kijacho. King, niambie Simba Yanga is almost walifika nusu finali kwa sababu walitolewa kwa sarafu, na Simba walifika nusu finali klabu bingwa Afrika.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa miaka ya karibuni robo finali ndio imekuwa mafanikio ya kujivunia kabisa.
Sawa sawa.
Unafikiri kwa nini timu zetu miaka ya karibuni haziwezi kuvunja rekodi yenu nyinyi wazee wa miaka ya 70?
Matatizo yanaweza kuwa yako mengi sana, lakini kubwa kwanza tutizame huo mpira wenyewe tuna uchezaji, hao vijana wanaocheza sasa hivi wanachezaje? Na siwezi kusema sana kwa sababu utakuta wachezaji wanaokuja kucheza sasa hivi wengi kwenye mashindano ni wa kigeni katika timu zetu. Kwa hiyo inatupa kidogo tabu, hasa ukifikia kwenye mechi hizi za clubs. Afadhali kwenye national team utakuta wengi wanakamilika pale, lakini kwenye clubs utakuta tunawategemea sana watu wa nje. Sasa hili nalo ni tatizo ambalo nchi lazima lifanyie kazi.
Nini kinapungua kuwa na wageni wengi kwenye klabu?
Kinachopungua ni kwamba nafasi ya wachezaji wenu wazawa hawapati kucheza, wanacheza wageni. Leo nikikuhesabia utakuta kwamba Simba inaweza kuwa na wachezaji wa 7, 8 wageni, wazawa wanacheza watatu au wanne kuisha. Sasa hilo ni tatizo kwenye taifa. Kwenye clubs halina shida.
Si ni soka ya kulipwa, na mimi nazungumzia hiyo klabu kwamba Simba ilifika nusu fainali. Je, Simba ya sasa kwa nini robo fainali ndio kitu kikubwa?
Sasa ndio nakwambia.
Na kuna nafasi za wageni wanakuja, wale ni professional players wanakuja kutafuta hela na hela inapatikana kwa kufanya vizuri, sio?
Lakini ni makosa yanakuja ni kwamba unavyojituma mchezaji wewe mwenyewe mzawa nyumbani kwako na mgeni unapomleta kuja kucheza kwako kidogo ni tofauti. Mimi nafikiri tukicheza wenyewe tunahitaji wageni waje, lakini sio watuzidi basi.
Hawana uzalendo.
Wageni kama wanakuja wawili watatu, tena wale wanaostahili ndio wanaweza kutusaidia mpira wetu kuendeleza.
Sawa, turudi kwenye klabu ya Simba kwa sasa. Wewe ni legend wa Simba pale. Baada ya kutawala soka ya Tanzania kwa miaka 4, wakifika robo fainali mara tatu, mara mbili klabu bingwa Afrika, mara mbili kombe la shirikisho na kuchukua vikombe vyote vya nyumbani hapa. Kama walikikosa ni msimu ambao walichukua Mtibwa nafikiri kikombe cha Azam Federation Cup, lakini ubingwa alikuwa amechukua kwa miaka yote 4 mfululizo. Ajabu, anguko baya sana msimu huu Simba amepoteza mataji yote ya bara yote, ngao kapoteza, ubingwa alikuwa amepoteza, Federation Cup kapoteza, na kutoka kuwa timu ya kucheza robo finali ya ligi ya mabingwa wameanguka hadi kwenda kwenye kombe la shirikisho.
Ndio.
Kombe pekee walilopata la Mapinduzi Zanzibar msimu huu, kombe ambalo halina uzito sana. Unafikiri nini kimesababisha anguko kubwa hili la Simba?
Ya, kwanza mimi nafikiri tutizame ile timu ilianza hiyo miaka mitatu minne ya nyuma, wakapata hiyo nafasi ambayo tunaizungumza. Ninachotaka kusema ni kwamba kwanza tumshukuru Simba, wamshukuru Mo Mohamed kwamba aliwekeza na ametumia mapesa mengi katika kuhakikisha kwamba timu ya Simba inafanya vizuri. Na hizo uwezo wake ndio uliosababisha Simba kufikia hapo mahali tulipofikia, kwa sababu ilikuwa hakuna tatizo la mishahara, hakuna tatizo labda la usafiri, hakuna tatizo la bonus pengine watu kupewa. Alizifanya vizuri sana. Lakini sasa tukumbuke ni kwamba katika wale wachezaji ambao wanaocheza, kadri mwaka unavyokwenda na nguvu zinapungua, sio kwamba zinapanda, zinapungua. Kwa hiyo walipoanza Simba katika hiyo mwaka wa 2000 na ngapi, 18, 19, 19 hasa kuchukua ubingwa, walikuwa na wachezaji wetu kina Boko bado vijana, wanaonekana vizuri kabisa. Au wachezaji wote wanaocheza Simba wote walikuwa wengi, karibu walikuwa bado vijana. Lakini sasa hivi umri unaongezeka, kina Kagere ukiwachukulia utakuta kwamba nao washaanza kunini. Tofauti Kagere wa miaka 4 iliyopita nyuma na Kagere anacheza sasa hivi. Sasa kitu kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunawaandaa vijana mapema kuja kuchukua nafasi za hawa wakubwa, na si lazima kubadilisha kwa mara moja, lakini tuhakikishe kwamba kila baada ya mwaka mmoja unaingiza kijana mmoja, kila baada ya mwaka unaingiza vijana wawili. Kwa hiyo tunaweza tukawa na timu nzuri sana za kuweza kutusaidia kufika huko tunakotaka kufika. Na lingine ulioniuliza kwa nini watu wanafikia kwenye robo, hawazidi tena hapo kwenda juu. Mimi mwenyewe wakati nafundisha kwenye mashindano makubwa kama haya, Simba hiyo hiyo tulifika fainali. Watu mbona hawasemi?
Kombe la CAF. Kombe la CAF mwaka 93.
Mimi si nilikuwa kocha tena kocha mkuu, tumefika fainali, kombe limeondokea hapa hapa nyumbani.
Ni kweli?
Wakati nikicheza nakumbuka tulifika kwenye nusu fainali tukatoa na Mehala El Kubra kwa penalty tena, sijui kwa penalty nafikiri kitu kama.
Nusu fainali. Ile ilikuwa kwa penalti.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuvifanyie kazi.
Hapo umefika hapo pazuri hapo. Kwamba ukiwa mwalimu na Entene Shete msaidizi wako yule Msomali, mlifika fainali ya kombe la CAF.
Sawa kabisa.
Ile Simba kufungwa hapa nyumbani, watu wamekuwa wakizungumza maneno tofauti, hujuma ikihusishwa kwamba kuna wachezaji walihujumu timu, kwa wengine wanadai kwa maelekezo ya mmoja wa wafadhili wakati huo, aliona kuna vitu fulani labda alitakiwa avifanye asingeweza na nini.
Ndio.
Wengine wanasema kwamba kuna vitu vitokea kambini visivyokuwa vya kawaida, sijui ibada za dua usiku wa manane watu wakaamka wamechoka. Yani hadithi ni tofauti. Simba ilikuwa kambi Zanzibar, lakini walirudi hapa siku moja kabla ya mechi.
Ndio. Ndio.
Kuna hadithi nyingi. Wewe ulikuwa mwalimu, hebu tuambie, baada ya kurejea kutoka Abidjan matayarisho yenu yalikuwaje kuelekea mechi ya marudiano hapa?
Mimi nasema kubwa zaidi, kwanza tumweke Mwenyezi Mungu mbele. Pengine ndipo alipotaka safari yetu ishie pale.
Lakini kwa uhakika kabisa maandalizi ya mechi ile ya mwisho ambayo baada ya kutoka Ivory Coast tulidraw kule bila bila na Stella Abidjan, tukaja tukapoteza hapa nyumbani.
Na Stella.
Kama unavyosema kwamba timu ilikuwa kambini Zanzibar, na wallahi nasema tulifanya kila tunachoweza kufanya, kama dua za kuombwa, maanake anayeombwa ni Mwenyezi Mungu, zilifanywa nyingi sana. Nashuhudia kwenye sala yetu Waislamu sisi siku ya Ijumaa, basi kipindi fulani wanaombewa Simba ipate ushindi.
Allahu Akbar.
Tupate ushindi katika mechi ile ya mwisho. Sasa kilichotuharibia nafikiri kuna sehemu tulikosea kosea, watu tuliona kwamba basi kazi imemalizika, zikaanza kutengenezwa kanga zikiandikwa Simba bingwa, vitu kama hivi vilifanywa kabla mchezo wenyewe kuchezwa. Kwa hiyo upande mmoja wa kiufundi tulikwenda tukapoteza, tukafikia kwenye kujiandaa kwa ajili ya sherehe za mwisho wa mchezo. Kwa hiyo matokeo mimi nasema pengine ndio mipango yake Mwenyezi Mungu anataka atuishie pale, tupate nguvu ya kujipanga vile. Lakini ukisema huyu alihujumu, huyu nani, atakuwa maneno mengine baada ya kushindwa, tuna watu wanasema hivi.
Lakini hakukuwa na hujuma.
Hujuma
Ila kuna wachezaji wako uliona kabisa hawakuwa katika ubora wao siku hiyo.
ndio mpira unavyotokea. Ndio nasema watu walijiachia baada ya kumaliza mechi ya kule. Tuliporudi hapa tulikuwa kama na wiki nzima. Hata hiyo kutoka hapa kwenda Zanzibar kuna watu wengine walikuja siku mbili kabla nini kwenye kambi. Sasa hivyo vitu
Walikuja siku mbili baada ya timu kuingia kambi, walichelewa.
walichelewa wakibaki mjini huku, wengine tulikuwa tushatangulia kwenda Zanzibar. Kwa hiyo nachosema kwamba sisi wenyewe tulikosea, tuliweka furaha kwanza mbele kabla kujua kwamba Mwenyezi Mungu anachotaka kuamua ataamua lolote lile anachotaka kufanya.
Hamkutilia mkazo. Jana kuna mtu anaitwa Mselemu aliniuliza nikumbushe kikosi cha Simba kilichotwaa kombe la Afrika Mashariki na Kati mwaka 91 hapa. Hassan Afifu alikuwa mwalimu msaidizi. Wewe ulikuwepo kwenye timu eh?
Mimi na Hassan Afifu yeye alikuwa kecha mchezaji, akinisaidia mimi na huku akicheza ya.
Kocha mkuu. Yeye alikuwa ni kocha msaidizi, kocha mchezaji. Ndio. Wakati nachukua ile kombe kikosi chako uweze kukumbuka, kumbukumbu yako sio nzuri.
Na siwezi kukumbuka.
Lakini magolikipa ulikuwa nao Idi Pazi Father, Makenzi Ramadhani.
Ramadhani wote walikuwepo ya.
Alikuwa
Kina hata nani Sanga center field.
Bwana Nkwanga anauliza Charles Hillary,
Ndio.
mkuu wa idara ya habari mawasiliano Ikulu ya Zanzibar, anasema hija moja inatosha? Anauliza hija moja inatosha?
Hija moja haitoshi kwa sababu unaweza ukaifanya kwa makosa makosa. Kwa hiyo lazima kadri unavyokwenda ukiongeza tena ukienda unaweza yale uliyokosea ukaja ukayarekebisha tena.
Sasa hii kwa maana ya hija tunazozijua ama kuna hija nyingine?
Ni hija hizo hizo tu bana, maana mimi nimeenda moja haitoshi. Nilikuwa naambia nikipata, yeye mwenyewe nishamwambia nikipata nafasi ya kuongezea nitashukuru, na yeye ananisikia. Kama ananisikia bora anifanyie mipango nipate ya kuongezea.
Bwana Nkwanga kikiwa mfanyia mipango sasa bwana, ongea na dokta hapo, mwambie bwana kuna mzee bwana, mzee Dar es Salaam anaomba kuongeza hija. Sasa hija zetu hizi sijui ni hija zipi.
Ni hizo tu inshallah.
Amekusikia Nkwanga Charles Hilary. Thank you brother kwa kuwa nasi asubuhi hii ya leo kwenye marashi ya karafuu huko. Sawa, muda nao unakimbia. Hebu turudi kwenye Simba ya sasa.
Ndio.
Simba imebadili sana makocha hapa katikati katika kipindi cha miaka hii, ingawa kuna jambo tuliweke sawa kwenye hii ya mwaka 91.
Ndio.
Kwa hiyo ulichukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati 91, ukachukua na 92, au ulikuwa muondoka 92 Zanzibar mnaifunga Yanga penalti.
Ndio. Sawa.
Mwalimu ulikuwa si wewe, ulikuwa umetoka kidogo, alikuwa Madadi eh?
Sio. Nishatoka.
Kuna wakati Simba mwalimu alikuwa Madadi.
Kuna wakati akisema Dadi alikuwa kwa muda tulikuwa pamoja, lakini wakati mimi nafundisha Simba na Madadi alikuwepo kama wasaidizi wangu.
Kuna kipindi ulitoka ulienda Uarabuni sijui nini Muscat, alibaki Madadi nafikiri, sijui kama ni Madadi alikuwa, sidhani, maana Mzirai alikuwa Yanga, marehemu Sila Said Mzirai alikuwa Yanga na ndo ambaye amecheza naye fainali.
Nilikwenda Muscat sawa, Oman ya. Sawa. Alikuwa Simba alafu akaenda Yanga Mzirai.
Maana 91 Simba baada ya mafanikio ya kikombe walitofautiana na wachezaji wao kadhaa wakaondoka. Marehemu Hamis Gaga pia aliondoka, Zamoni Mogera aliondoka, na hata Idi Pazi ilikuwa aondoke Simba.
Waliondoka. Ndio.
Sema alibaki tu, kuna mambo alibaki na akawa mchezaji wa Mwameja ameingia, yeye akawa mchezaji wa, akawa goalkeeper wa pili kutoka kuwa goalkeeper wa kwanza. Sawa, 93 ukachukua ukaingia finali kikombe cha CAF.
Ndio.
93 fainali kombe la CAF na Stella Abidjan.
Ndio, amenisaidia Kunambi, kocha alikuwa ni Madadi. Sawa, watu wana hamu sana kujua Simba ya sasa. Muulize King, Simba aboreshe wapi? Sasa nitakuja kwenye maswali yenu mengi nayo hapa. Kibaden, sasa tuongelee Simba ya sasa.
Ndio.
Simba kafanikiwa kwenye miaka 4 kwa kweli. Pamoja na yote Simba wanahitaji pongezi.
Ndio.
Katika ligi ya ushindani kama ya Tanzania, ligi ambayo ina watu wamewekeza kweli kweli kama Alhaji Said Salim Bakhresa pale Azam FC, Ghalib GSM pale Yanga, kwamba wewe unaweza kuwa bingwa mara 4, si jambo dogo. Kwa miaka ya nyuma ingekuwa sawa, wakati football yetu ilikuwa ni amacha moja kwa moja.
Sawa. Sawa.
Sasa hivi sisi ni semi professional, watu wanawekeza fedha. Kwa Simba wanastahili pongezi miaka 4. Yanga wameanza safari sasa ya taji la kwanza. Tuone na wenyewe watafika wapi.
Okay.
Niambie, makocha wamebadilika sana Simba. Unadhani hii ilisaidia Simba kupata mafanikio haya ama ilirudisha nyuma, pengine ingeweza kufanikiwa kuliko hivi?
Lakini sasa hapo hebu tujaribu kujua au mtu atusaidie. Inawezekana kwamba makocha wana wenyewe wanaamua kuondoka baada ya kufanya vizuri, anaweza kuamua kuondoka. Na inawezekana kocha akaondolewa baada ya timu yake isipofanya vizuri. Sasa hapo utashangaa kwamba timu imefanya vizuri pale pale walipofikia, kwa nini mwalimu aondoke? Kwa hiyo mwalimu anaondoka, pengine kapata ajira nyingine, ile kufanya kwake vizuri huku kumemsaidia kupata ajira. Hilo moja.
Okay.
Alafu la pili ni swala labda kutokufahamu. Mnaweza kuwa na mchezaji pengine mzuri, lakini nyinyi kwa ajili ya kutaka fedha mnamuondoa kumpeleka mahali pengine ili mradi upate pesa. Sasa hilo nalo tatizo, kwa sababu timu lazima watu wakae pamoja at least miaka 3 4 waweze kuzoeana. Hata mimi sishangai sasa hivi Yanga kuwa bingwa kwa sababu kapata matatizo, kapata tabu karibu miaka mingapi? Miaka 3 mimi hajapata hiyo nafasi. Sasa hao waliokushapata wao wakawa wamelewa, maana wameona kwamba wako juu zaidi, kumbe haiwezekani. Mpira ni kujipanga.
Unazungumzia walivyomuuza Miquissone na Chama.
Unatoa, unamuuza mchezaji kwa ajili ya nini sasa? Wewe umemwona yule mzuri, lakini unapomtoa unataka upate pesa ukamnunue mwingine, pengine uanze kumfundisha mpaka afikie yule pale alikofikia.
Sasa tayari pia na Rally Bwalya ambaye alikuwa ameanza kuwa injini ya timu naye wameshampiga bei. Hii unasemaje?
Sasa hilo nasema ni tatizo. Sasa wasije watu wakalalamika kuona. Sasa hapa tunakwenda kwenye biashara, hatuendi kwenye ushindani, kwamba natoa milioni 5 nije kupata bilioni 2 au bilioni 3. Sasa ni swala tu la kukaa wenyewe, mimi nasema watizame kwamba je, wanahitaji hayo maendeleo, wanahitaji pesa? Wakihitaji pesa
Unataka kuwa soko ama timu ya kushinda mataji?
sawa kabisa.
Lakini siku moja kabla ya kumtangaza kumuuza Bwalya, walitangaza kumsajili Moses Phiri, mshambuliaji kutoka Zambia.
Ndio. Ndio.
Yeye alikuwa anacheza timu ya Zanaco.
Sawa sawa.
Mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2020, lakini mfungaji bora namba 2 wa msimu uliomalizika.
Ndio.
Nasemaje? Moses Phiri anakuja badala ya Rally Bwalya.
Ndio nasema kama wangekuwa sasa na Bwalya anabaki na huyu anayekuja mwingine, si wangeboresha zaidi? Lakini sasa unapotoa na sasa mpaka huyu naye ajizoee itachukua miaka 3 miaka 4. Hilo ndio tatizo ambalo tunalo, mimi nafikiri kwamba watu hawatizami kwamba mpira unataka kutengenezwa, mpira watu wazoeane, mpira watu wapendane, alafu lazima kuwe na watu wenye discipline. Sasa tatizo lingine linakuja, kuna wachezaji wengine nidhamu yao sio nzuri. Na mpira huwezi mmoja akiwa afanya haendi sawa sawa anaharibu timu nzima, anaweza kaiharibu. Na mwingine anaweza kuona mbona mwenzangu anafanya vile afanye kitu. Kwa hiyo tatizo linakuja. Kwa hiyo wasimamie kwenye kwanza kwenye mambo ya nidhamu kwanza, wachezaji wawe na nidhamu, wajue wajibu wao kitu gani. Wao si wanalipwa mapesa, wanapata sifa, wanalipwa mapesa. Kwa hiyo watufanyie kile tunachokihitaji, na tunachokihitaji watu wanataka kufika mahali ambapo wanatakiwa. Leo kuna timu yetu nafikiri ya kina mama wale wanakwenda kwenye World Cup. Sisi kina Kibaden tumecheza tangu miaka hiyo, hatujafikia kufikisha timu hapo panapotaka kufikia. Sasa na sisi kwenye vilabu pia na vijana nao wajitahidi kujitahidi kuhakikisha kwamba tunapata hayo makombe tunayoyataka, lakini hatuwezi kuyapata kama watu hawajitumi, wachezaji au wengine anaweza kwa nini, iko corruption ipo ingine, watu wana nini, anaweza mtu akapewa hela asifanye vizuri.
Wanauzauza wachezaji. Ipo hiyo.
Ipo kwenye soka.
Sawa, tulimsikia rais wa heshima wa klabu Mohamed Dewji baada ya timu kukosa mataji ama kupoteza mataji akasema wanafanya maamuzi magumu, wanaunda timu mpya kuimarisha.
Na kuunda kwenyewe ndo kwa staili hii, nunua uza wana
Ndio nasema lazima wajue kitu gani wanachokitaka. Kama tunataka mafanikio mazuri, lazima watu tuwe kwanza wa kweli, na halafu lazima watu wajue nini kinatakiwa. Na kama mchezaji, na wewe ujue mchezaji leo watu wanakaa, ukipita watu mtaani, Mayele si Mtanzania, katoka nje lakini anafanya kitu, anakuja, lakini kuna watu na Mugalu wanatajwa watu kama hao.
na Mugalu yupo.
Ndio nasema hata sisi wazawa tukipata hizo nafasi tuzitumie basi kufanya hicho tunachokihitaji.
Sawa, usajili umeanza kama hivi, Moses Phiri ametua, lakini timu bado ipo chini, timu haina mwalimu mkuu, ipo chini ya Suleiman Matola ambaye ni kocha wa muda.
Yeah.
Kwa sera za klabu zetu kwa sasa hivi sidhani kama ukiona Simba na Yanga imekubali kuwa na mzaa, basi ujue hali ya kiuchumi haiko vizuri. Ukisikia tu Simba kocha Julio, kocha Minziro, ya Simba na Yanga, ukisikia kocha Julio, Minziro, Mkwasa, Kibadeni, ujue hali ya kiuchumi pale imeyumba. Lakini pochi ikiwa nene tu ni tangu miaka yenu kina Popa Diki walikuwa wanakuja, hali ikiwa ngumu ndo sasa Kibadeni ameingia pale, unaona bwana.
Wanatoa.
Sasa wanasajiliwa wachezaji, huyu mwalimu atakapopatikana au wachezaji ataweza kwenda nao kazini.
Lakini mimi ninachosema kama kweli Simba wanataka kufanya jambo la ukweli, timu sasa hivi anaye Matola imecheza juzi hapa, wamemfunga mtu goli ngapi?
Tatu.
Goli 3. Na mpira mzuri tu, watu wanasema, mimi sijaenda kusema mpira.
Mzuri, possession more than 70% ball.
Yeah, lakini tunachosema Matola keshakaa na kwenye klabu karibu miaka mingapi yupo pale, anakaa kocha msaidizi, kocha msaidizi.
Kakaa chini ya makocha wote miaka 5.
Na sasa hivi si amesoma. Kwa nini wasifumbe macho wakaamini kwamba Matola anaweza kafanya kazi? Leo Mkwasa hapa kasema hapa. Mkwasa kasema alikuwa yeye kocha wa timu ya taifa, mimi nikawa mshauri wake karibu pale.
Nakumbuka.
Sasa kama Matola sawa, si ndio mpira?
Mlipigwa 7 lakini nyinyi. Iwa ile Taifa Stars iliyofunga goli 7 na Algeria, huyu alikuwa mshauri wa Mkwasa, Mkwasa alikuwa kocha. Alianza golikipa Batezi akala ngapi? 3. Akaingia Aishi Manula akala 4. Blida, Blida, Blida.
Tumefungiwa wapi magoli wapi tunafungwa wapi? Tumefungiwa wapi? Tuko wapi?
Blida, Blida Algeria huko.
Sawa, ndio nakwambia huo si ndio mpira unavyokuwa. Wala sita Brazil walishafunga magoli mangapi? Mimi ninachozungumza ni kwamba kama tunataka kweli, mimi nasema uzoefu aliokuwa nao labda Matola, anaweza kakaa pale kama cheti sasa anacho kinachomruhusu kukaa pale, si akae alafu atafute watu wamsaidie?
Walifungwa na
Kwani lazima tupate wageni?
Ndio.
Na mimi naamini kwa mfano Matola wanamwambia bwana, ili kufanya kazi wewe sasa, atukuletee mtu mwingine, tafuta nani akusaidie.
Na nyinyi mkampa support malegend wenzake.
Tunaweza tukafanya kazi kitu cha maana. Kwa nini?
Lakini hata kama cheti hana, mimi nitakukumbusha kuna wakati Simba alikuwa na mwalimu mzungu hana vyeti vinavyokubalika, alichofanya wakamwajilia mwalimu kutoka Burundi, Rwanda hapa mwenye mavyeti akawekwa pale, akawa Boshen tu kama kocha mkuu. Kocha mkuu yule yule mzungu. Basi Matola naye amfanyie mipango kama hiyo.
Ndio nasema wampe nafasi tena. Nafikiri anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi kuliko kutafuta mtu mwingine. Matola akishakuwa na uzoefu wa wale watu, timu miaka karibu 8 au 10 yuko pale pale, anawajua.
Na anawajua wachezaji, anawajua wachezaji.
Labda yeye atakwama kwa wachezaji wageni, lakini hawazao wote anawajua. Sasa kama Simba wanataka kuinusuru, wahakikishe kwamba wanafanya hayo maamuzi, ingawa magumu, lakini yawe mazuri basi.
Sawa sawa. Sawa, tuzungumze sasa, umegusa timu ya taifa huko.
Ndio.
Sawa bwana. Tuna kwenye mbio za AFCON ya mwakani ya Ivory Coast.
Yeah. Sawa.
Tulidraw na Niger kule ugenini, tukaja hapa tukapigwa na Algeria goli 2-0. Hata nyinyi mlipokwenda kupigwa 7 kule Blida, nyumbani mlitoa draw na ile timu. Mlicheza mpira mzuri sana. Na kule yale maji walimwaga yale kabla ya mechi, na nakumbuka yale.
Maji mechi, kumbe unakumbuka alikuwa
Mimi mwenyewe niliteleza pale uwanjani. Walimwaga maji wakasema kama Camp Nou ilipigwa ile, watu wakiingia na mlikuwa hamna viatu vya, mlikuwa hamna viatu vile vya kuchezea kwenye hali ya utelezi.
sawa. Watu wanateleza sawa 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 sawa.
Kina Kevin wakawa wanapitwa tu goli, kama kuna goli Batezi anakwenda kufuata cross akateleza likaingia. Ila nyinyi hamkufungwa nyumbani. Sasa huyu bwana kishafungwa nyumbani. Na baada ya hapo watu wameanza kutilia shaka kidogo kama Taifa Stars baada ya kufeli kwenda World Cup, hata AFCON naona kama tutafeli chini ya Mwalimu Kibu. Wewe mtazamo wako ukoje?
Mimi mtazamo wangu ni kwamba bado Watanzania tuna tabu ya kutegemea cha nje kuliko cha nyumbani. Sidhani kwamba mwalimu ataleta mabadiliko makubwa kwenye timu. Kwanza timu yenyewe inaanza kubadilika, watu wapya hapa ndo wanajaribiwa sasa hivi. Utakuta katika hizo mechi kuna wachezaji labda wawili watatu wote wapya wanakuja kucheza kwenye timu. Sasa hilo ni tatizo.
Na unawajaribu kwenye mashindano.
Sasa mimi nachosema Watuamini au tuwaamini hawa makocha wetu wa Tanzania na wenyewe na wanaosaidia wazawa, lakini mwenye kauli ni yule wa juu.
Si ana wasaidizi wazawa.
Huyu wewe huwezi ukampingia mwalimu wako kila wakati ukamshauri. Kwa hiyo kama tunataka tuendelee vizuri, tuwatumie walimu wetu, na ikiwezekana nchi ipeleke walimu kwenda kujifunza wakasome. Mimi mbona nilikwenda, serikali walinipeleka, nilikwenda Ujerumani. Sawa, nikakaa nikasoma, nimerudi. Sasa tuwapeleke wengi tu wakasome, wakirudi tuwagawie nafasi. Sasa hivi mpira bwana ni ajira.
Jana Mheshimiwa Waziri wa Michezo Mohamed Mchengerwa alikuwa ana kikao na ujumbe kutoka klabu ya Southampton ya England. Moja kati ya mambo ambayo wameahidi watu wa Southampton ni kusomesha makocha wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mchengerwa bwana, salamu hizi zikufikie, Legend King Kibaden, umeona bwana, anakuambia serikali na mnaombwa msomeshe walimu wa Tanzania, mwapeleke shule akina Matola, akina Said Maulidi waje kuwa walimu bora wa timu zetu za taifa, tuondokane na kuajiri walimu wa kigeni.
Sawa kabisa,
Sawa, King, wewe ni mwanachama wa Simba hapana shaka.
ndio kabisa.
Una kadi hii ya kidijitali mpya unayo?
Tena hii sijachukua hii sasa ya kidijitali nazo.
Kadi yako mara ya mwisho ulichukua lini? Mwaka gani kama unakumbuka?
Niko kwanza niko mwanachama hai.
Mwanachama hai. Uchaguzi uliopita wa Mangungu ulipiga kura?
Na hiyo sikuwahi kwenda kupiga kura.
Wewe ulipiga uchaguzi wa kumchagua nani mara ya mwisho?
Na la mwisho wakina Kaduguda nafikiri kunyuma.
Kina Kaduguda. Dai, zawadi sana. Kaduguda alikuwa wakati ndio chapati Santos anagombea chapati na Santos. Da, miaka 2000 na. Kwa hiyo hujapiga kura muda mrefu.
Unajua tatizo lingine linakuja ni kwamba watu wanatusahau. Watu wanatusahau. Leo inaweza kuwa Simba inacheza. Mimi nasema si lazima kwamba ukaongoze ukafanya nini, lakini zile kumbukumbu kwamba kuna watu hawa kina Kilomoni, si kina nani tu, watu wanatafutwa
Wana alama pale Simba. Kufunga hat-trick kwenye mechi dhidi ya Yanga ni historia. Mustafa Hoza ametuandikia ujumbe. Anasema tuna tatizo katika nyanja nyingi za maendeleo hususan katika soka. Mpira ni biashara. Sisi tunashindwa kuweka vipaumbele endelevu kutokana na mitazamo hasi nje ya soka, vinakuwa na nguvu. Ni vema hizi transformation zifanyike, tupate watu wenye weledi zaidi kusimamia soka letu. Tuna wajanja wengi nje ya wenye weledi. Huyu ni Mustafa Hoza, mchezaji wako Simba Sports.
wa zamani ya nakumbuka.
Very genius one. Mimi namfahamu vizuri sana huyo.
Na halafu lingine mimi namuomba hata waziri wanielewe kwamba si kwamba kila mmoja anataka, lakini ingine lazima tuwafuate watu kuwaomba, tunataka wewe uje ufundishe, kasome. Mwingine anasema mimi nikienda kusomea mambo ya mpira kazi nitapata wapi? Maana mtu anataka apate kazi ya mpira aje afundishe Simba na ndio yenye kuweza kulipa, wengine hawalipi. Sasa kama tunawapeleka watu wanao tena wanafuatwa watu, bwana nenda twende ukasome, ukirudi tutakupeleka kijijini, tutakupeleka, kwani atakataa?
Kuendeleza mpira.
Lakini tukikaa tu hivi hivi haiwezekani.
Sawa bwana, ni mimi mpenda sana message ya Mustafa Hoza.
Ndio.
Anakuambia heshima kwake mwalimu wangu King Kibaden. Narudia kusoma hii message ya Hoza. Anasema tuna tatizo katika nyanja nyingi za maendeleo hususan katika soka. Mpira ni biashara. Sisi tunashindwa kuweka vipaumbele endelevu kutokana na mitazamo hasi nje ya soka. Vinakuwa na nguvu. Kama mitazamo hasi nje ya soka inakuwa na nguvu. Anashauri ni vema hizi transformation zifanyike, tupate watu wenye weledi zaidi kusimamia soka letu. Tuna wajanja wengi nje wenye weledi. Umeelewa? Yani wajanja wajanja, janja janja.
Sawa. Janja tu, sio mtu mpira hujui anajua kuzungumza tu.
Janja janja imekuwa nyingi sana. Sawa King.
Ndio.
Wewe ushawahi kugombea nafasi yote Simba? Au nafasi yote ya uongozi?
Nyuma huko nyuma niligombea nikakosa, na kwa katibu mwenezi.
Nafasi gani? Katibu mwenezi.
Nyuma huko
Nani alikushinda?
alinishinda. Nani yule alikuwa, kuna tena alishakuwa kiongozi wa Simba, katibu nani, makatibu waliopita nani nani hii ya nyuma nani nani.
Miaka ya nyuma. Alikuwa mtangazaji? Alikuwa wapi?
Alikuwa mtu wa kawaida huyu nani bana, sasa hivi nani hapana,
Kasim Dewji. Nani?
ataka ndio Kasim Dewji alishapata wenyewe, lakini
Alikuwa katibu mipango, katibu mwenezi, alikuwa katibu mipango. Sawa.
mipango nani Nani?
Bwana. Sawa. Tuendelee kukumbuka mbele. Kama gwiji wa klabu mwenye historia ya kufunga hat-trick kwenye mechi za watani wa jadi, heshima kubwa kwa Simba. Wakisimama tulifunga Yanga 6-0, basi Kibaden imeingia automatically.
Sawa sawa.
Unapewa heshima gani ndani ya klabu?
Ndio nasema hakuna. Hakuna kwamba Simba wanaweza kufanya jambo lao. Kuna mechi tu la kwambia mtu Simba inacheza, mtu kukuletea ile kadi free pass labda kuingilia kiwandani, mtu akuletee.
Mwenyekiti wa sasa wa Simba Alhaji Murtaza Mangungu anakufahamu, mnafahamiana?
Yeye ananifahamu, hatujakaa mimi naye kuongea, lakini hata siku moja wala hajaniita aje tu.
Hata siku moja hajakutafuta. Na ndio mzee mwenzio na ndio mtu wa pwani, ndio mpenzi wa Simba wa siku nyingi.
Simba siku nyingi, naam.
Kweli kama kujali huyo akina Mulamu wa juzi watakujua wapi?
Nakwambia ni tatizo.
Shida. Bwana, mimi nikupe pole bwana.
Sawa bwana.
Hivyo ndo Simba ndo ilivyo bwana, eh? Lakini hata Yanga pia na wenyewe wana changamoto zao.
Lakini mimi ila ninachosema useme usiseme, lakini Simba Kibaden ni Simba. Leo siwezi nikabadilika nikawa mahali pengine.
Ndio.
Simba ikifungwa watu wanakuja kulia nyumbani kwangu. Kwa nini? Wanakuja nililia mimi. Mimi jamaa Simba hawanijui. Sasa unapokuja kunilia mimi siwezi kukusaidia kitu. Napokea simu nyingi, kuna watu wanataka kufungua matawi.
Tumalizie na hii. Kuna mtu Ibrahim Chuma anasema tatizo makocha wazawa kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga wakipewa wanakuwa na ubaguzi kwa wachezaji, majungu na kupanga wachezaji kwa 10%. Muda mwingine unakuta CV za Kibaden na kocha wa kigeni zipo sawa, lakini shida inakuwa huduma kwa kocha mzawa haipatikani. Viongozi hawawezi kuwapa huduma kama za kocha wa nje, hivyo kupelekea kufanya hayo niliyoyataja juu. Ibrahim Chuma, umeelewa? Lazima mambo mawili.
Ndio.
Kwanza ni shutuma kwenu makocha wazawa kwamba mkipewa timu mnakuwa mna majungu majungu, fitna, mnapanga wachezaji kwa rushwa 10%.
Kwamba
Umeshanielewa? Ndio alichokieleza hapo.
sasa
Alafu mnakuwa na ubaguzi wa Usimba na Uyanga, mnakuwa na ubaguzi sijui wa nini.
ngoja nikusema
Lakini pia amesema mnakwamisha na viongozi kwamba viongozi wanaheshimu makocha wa kigeni, wanawapa facility za kutosha, lakini mkiingia nyinyi wazao na achukulieni poa, ampei vifaa vya kutosha. Haya mawili amezungumzia. Lijibie moja la tuhuma za ubaguzi. Wabaguzi nyinyi?
ubaguzi hakuna kitu kama. Ngoja nikwambie, kama mwalimu sahihi anajua kazi yake, anajua wajibu wake, hilo wala haliwezi kutokea. Mimi kama mwalimu najua kabisa kwamba mchezaji ndio ananifanyia kazi mimi niweze kuonekana. Sasa nisipompenda mchezaji nitafanya kazi yangu namna gani? Kwa hiyo niko tayari kutoa nacho changu mimi nimpe mchezaji yule ambaye ananifanyia vizuri. Sasa mchezaji ambaye mtukutu, mchezaji mkaidi, mbishi, utampenda vipi? Tunawapenda wachezaji wanapotufanyia kazi yetu, na kufanyia kazi yako ni kule matokeo yanapopatikana.
Mimi nakumbuka kuna kipindi fulani tunapitiaga huwa vinaleta matatizo kidogo. Unakuta kocha wa klabu ndo kocha wa national team, lakini akienda national team sehemu kubwa wachezaji wanakuwa ni wa klabu yake. Unakuta kuna kipindi Simba player wana dominate national team, kuna kipindi Yanga player wana dominate national team. Ile huwa inakuwa inawagawa mpaka mashabiki.
Hiyo si kweli, hiyo ni dhana. Ninachokwambia mimi, mwalimu anayejua kazi yake lazima mpende mchezaji. Siwezi leo nikamchukua mchezaji ambao uwezo hana nikamweka kwenye timu au nikampa nafasi ya kucheza, atanifanyaje kazi yangu? Mchezaji, mwalimu anayejua nasema kazi yake,
Sawa.
anatizama vitu gani vitaweza vimsaidie katika yeye aonekane. Mimi sionekani mzuri kama wewe hujanifungia magoli. Sasa nitakupendaje wakati mimi nataka kufungia magoli, wewe unakaa unavuta bange?
Na kuhusu vifaa vya michezo, ni kweli kwamba walimu wageni wanapewa vifaa vizuri kuliko nyinyi?
Sana huduma sijui sasa hivi, lakini zamani ilikuwa ukiomba mipira 10 wanaweza kuambia 10 yote ya nini? Kwa mipira mgeni wanampa 60 au 40.
Akija mwalimu wa kigeni
Kiwanja kizima kinajaa mipira.
katibu wako Kasim Dewji, Kasim Dewji.
Sasa ndio hivyo vitu
Nini bwana Kasim, nini bwana mzee Kibaden, mipira yote 10 nini?
yote ya nini?
Nataka kufungua duka. Mpira moja tu, alafu kesho yake anakuja kocha mzungu anamwagiwa container la mipira.
Sasa ile
Sawa. Kuna mtu mmoja ameuliza hili swala la mwisho na nikuage studio kwa sababu leo ni siku ya yoga duniani na tayari mwenzetu Kennedy yuko uwanja wa Taifa pale Dar es Salaam.
sawa.
Tutaungana naye tuambie mambo yanavyoendelea huko Sports AM, sio Soka AM, ni kipindi cha michezo yote. Mwalimu Kibaden, kuna mtu zaidi ya kupiga hat-trick kwenye mechi ya Simba na Yanga mwaka 77, uliwahi kuifunga Yanga kwenye mechi nyingine
Kuifunga kama Kibaden au kuifunga timu Simba kumfunga Yanga.
kama Kibaden?
Maana ngoja watu wasichanganye vitu.
Yaani kama wewe mchezaji,
Watu
wewe kama mchezaji zaidi ya kupiga hat-trick kwenye mechi moja, Kuna mechi nyingine ulifunga goli dhidi ya Yanga ukiwa Simba.
Sijafunga.
Kwa hiyo uliwaotea siku moja hiyo.
Si kwa maamuzi uliyotaka kufanya.
Uliwaotea. Uliwaotea.
Kabisa tena.
Sawa, huyo ni King Kibaden, rafiki yangu, saiba wangu, mzee wangu. Nashukuru Mungu sana.